Hello, hello mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa ya Jumatatu nzuri ambapo watu wengi wanasubiri hatua au draw ya makundi ya AFCON ambayo inafanyika pale nchini Morocco majira saa 3 usiku. Yes, tunasubiri Tanzania Taifa Stars itapangwa kundi gani kutoka kwenye poti gani, na kila laheri wale wote ambao wanaenda kutuwakilisha kama Tanzania kupitia kwa kocha wa Taifa Stars Ahmed Morocco na Kiwelu ambaye wako pale nchini Morocco kuwakilisha mzima wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini leo nikukumbushe kitu ambacho watu wengi watakiwa kifahamu kupitia Nteze Media ni kurejea kwa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, ambapo siku ya tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025 mnyama Simba anarejea tena kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania kukipiga dhidi ya Tabora United. Tabora atakuwepo nyumbani kukipiga na mnyama Simba, ambapo atakuwa akimkaribisha Simba katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Nyuki wa Tabora. Tabora United ni timu ambayo imeahidiwa ahadi nyingi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora pamoja na wengineo ambao wanaitazama mechi hiyo kwa jicho la tatu kabisa. Kupitia kwa msemaji wa Simba Ahmed Ally amesema Simba Sports Club ni timu kubwa na itajitahidi kufanya vizuri kabisa kwenye huo mchezo ambao mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu ili kujikita kileleni zaidi. Ikumbukwe Simba Sports Club inaongoza ligi ikiwa na alama 40, nyuma Young Africans wakiwa na alama 39. Kwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025 mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Nini kitatokea? Kwanza, kikosi cha kocha Fadlu Davids kipewa mapumziko mafupi licha ya mchezo wa jana ambao mnyama Simba ameshinda mabao 6-0 dhidi ya Kilimanjaro Wonders pale katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club baada ya kufuzu kuelekea robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba alitoa muda wa mapumziko kwa wachezaji wake muhimu. Tumeshuhudia miongoni mwa wachezaji hao ni Pimpin Kamara, Musa Kamara alikuwa pale Zanzibar kuenjoy na familia yake, lakini siku ya tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025 mnyama Simba anarejea tena uwanjani kuwania alama tatu muhimu kwenye huo mchezo ambao utapigwa majira saa 10 kamili za jioni kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Kikosi cha Simba ambacho kitaelekea huko mkoani Tabora ni miongoni pamoja na kipas wa Simba Musa Pimpin Kamara atakuwepo, kutakuwepo kuna Ali Salim Katoro, Aishi Manula, Duchu Kameta, David Kameta, Valentin Nouma, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior, Abdulrazak Hamza, Valentin Nouma nishamtaja, Shemalon Fondo, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo ambao watakuwa kwenye hicho kikosi na wengine wengi ambao wataambatana na Simba kuelekea pale mkoani Tabora. Ni kitu muhimu kabisa ambapo ikumbukwe Elie Mpanzu anasafiri tena kuelekea pale mkoani Tabora kukipiga na Tabora United. Tabora ana matokeo mazuri kwa sasa baada ya kuifunga Young Africans kwenye dimba la Azam Complex Chamazi pale jijini Dar es Salaam mabao 3-1 na pia kupata ushindi mbele Azam FC ambapo inawashtua wapenzi na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania kuita Simba ilitoka vipi kwenye huo mchezo ambao mnyama Simba atakuwa ugenini dhidi ya Tabora United. Nikukumbushe msimu uliopita 2023 2024 mnyama Simba alienda pale katika dimba Ali Hassan Mwinyi wakiwa chini ya kocha Abdelhak Benchikha na mnyama Simba kupata ushindi wa bao 4-0. Kwa hiyo siku tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025 nini kitatokea? Tusubiri tuone wazee wa ubaya ubora watoto wa jiji la Dar es Salaam watafanya nini kwenye huo mchezo. Nteze Media itakuwa karibu na wewe muda wote kwa taarifa zote za kikosi ambacho kitafanyika pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora.